Sehemu ya tano, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo bado Prosper Mbogo alikuwa anaendelea kumsimulia jinsi ni namna gani ambavyo walikutana yeye pamoja na baba yake na namna gani ambavyo Jensen aliokotwa tu mlangoni na baba yake. Lakini swali likaja ni je, kama Jensen si mtoto wa bwana Yason Victor kama ambavyo yeye alikuwa anajua, kwa nini wamefanana sana? Kilichoendelea, tukutane hapa katika sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Na kukumbusha tu kwamba hii ni season ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri ya Kiapo cha Damu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia uzima, tutakuwa nayo season ya pili hapo baadaye. Endelea kuenjoy msimu huu wa kwanza. Wakati ule bwana Jensen au Kapteni Chui akiwa anapewa story ile kuhusiana na baba yake. Jioni ile ile ilikuwa ni kumbukumbu mbaya sana kwa familia ya bwana Benson. Ilikuwa ni mida ya saa 11 jioni hivi. Dr. Benson akiwa ndani ya maabara tayari alikuwa ameshamaliza kazi zake na sasa alikuwa anamsubiri mke wake ambaye alikuwa anaingia kazini jioni ile kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za usiku. Wakati bwana Benson akiwa ametulia tu kwenye ofisi yake iliyoko ndani ya maabara, alikumbuka jambo fulani hivi. Alitoka nje ya ofisi yake na kuelekea kwenye chumba cha maabara chenyewe, lakini wakati anataka kuingia maabara, mara mlango ulifunguliwa. Alitoka Dr. Kambanga akiwa ameongozana na mtu mmoja hivi ambao wote walipomuona tu Dr. Benson alionekana kushtuka sana, na hata bila kusalimiana wakapitana tu. Walienda kusimama pembeni tu na kisha kugeuka na kutazama kule ambako alikuwa ametokea. Wakamwona Dr. Benson akiwa anawatazama pia kwa mshangao, nao pia waligeuka na kuwa kama wanaangaliana hivi. Walikuwa wanasisitiza na jambo fulani. Dr. Benson aligeuka na kisha kurudi ofisini ambako alikuwa ametokea, na huku maswali yalikuwa ni mengi sana kichwani mwake. Ukweli ni kwamba Dr. Benson alikuwa amelazimika tu kushangaa vile, kwa sababu licha kwamba hakuwa na maelewano mazuri na Dr. Kambanga toka kipindi kile alipokataa kushiriki kufanya udanganyifu na kubadili majibu ya vipimo vya ubakaji wa bwana Yasoni, hakuwahi kushtuka kama ambavyo alikuwa ameshtuka leo. Alafu na jambo jingine ni kwamba ndani ya chumba cha maabara hakuwa anaruhusiwa kuingia mtu yoyote yule ambaye hakuwa anahusika. Sasa huyo mtu aliyekuwa amemuona na Dr. Kambanga leo hii alikuwa ni nani? Na alikuwa amefuata kitu gani mle ndani ya chumba cha maabara? Na ni kwa nini washtuke vile mara baada ya kumuona Dr. Benson? Mida ile ile pia nesi wawili walikuwa wanaonekana wakiwa wanatoka kwenye chumba cha madokta. Kichwa kinaniuma sana leo. Sijui itakuwa ni malaria hii. Alizungumza vile Baba Tina huku akiwa anajishika kwenye paji la uso huku akiwa anaingia kwenye geti la hospitali. Walikuwa wanaambatana na watoto wao wawili. Mmoja alikuwa anaonekana mwenye miaka kati ya 5 au 6 na mwingine alikuwa anaonekana kama ana miaka 14 hivi. Tina, hebu nenda kacheze na Amina pale nyumbani mpaka baadaye tutakaporudi mtakuwa na baba, sawa? Alizungumza vile Mama Tina kwa msisitizo. Sawa mama, lakini si tutaondoka na baba? Aliuliza vile ule mtoto ambaye alikuwa anaitwa Tina, ikiwa ni kifupi cha jina lake ambalo kamili alikuwa anaitwa Christina, ambaye kiukweli alikuwa ni mtoto mzuri sana. Alikuwa na sura nzuri ya kitoto. Ungesema kwamba alikuwa ni mtoto wa miaka 7 au 8 hivi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na umri wa miaka 14. Kipindi hicho alikuwa anasoma darasa la 7. Ndio, na tena wala mkai, mtaondoka na baba sasa hivi tu, alijibu vile mama yake Mama Tina, ambapo sasa alikuwa ameshaingia ndani ya uzio wa hospitali na kuelekea kwenye majengo ya hospitali. Mara baada ya kulikuta korido la kuelekea upande wa maabara na lile la kuelekea upande wa sehemu ya kulazwa wagonjwa, Mama Tina aliyekuwa mbele alisimama. Mama Amina, hebu naomba nisubiri kidogo hapa nikamtazame Baba Tina huko, atakuwa anatusubiri sisi tu, alizungumza vile Mama Tina huko akiwa anaanza kutembea kuelekea upande wa maabara, na huko alikuwa anapishana na mtu mmoja aliyekuwa amewakazia macho akina Mama Amina, ambao walikuwa wamesimama tu akiwa anamsubiri Mama Tina, na alikuwa amemkazia macho Mama Amina ambaye alikuwa anamsubiri Mama Tina kama ambavyo alikuwa amemuomba. Ufanyage haraka basi, msianze mambo yenu huko mkachelewa, alitania vile Mama Amina. Watu waliacha vicheko vya mbali. Kilikuwa ni kicheko kilichokata ghafla kwa Mama Amina mara baada ya kumwona Mama Tina akiwa anapishana na mtu mmoja ambaye Alionekana kwamba alikuwa anamfahamu vizuri sana mtu huyo. Ni kweli yule mtu alikuja, alisimama moja kwa moja mbele ya Mama Amina na kisha kuzungumza. Habari ya siku nyingi mrembo. Alisalimia vile yule mtu huku akiwa na tabasamu lililokuwa limemchukiza kweli kweli Mama Amina ambaye alikuwa anaonekana kukunja sura ya kubeza. Yule jamaa akatabasamu tena, na safari hii ilikuwa ni tabasamu la aibu ya kubezwa. Okay, sawa, sio mbaya, lakini kumbuka kwamba chuki haijengi. Lakini cha msingi unachokijua kaa nacho kimya hivyo hivyo. Alizungumza vile yule jamaa kisha akataka kuondoka, lakini Mama Amina akamuwahi kwa maneno yake. Naomba nisikilize vizuri Ganza, mimi sina cha kuficha wala cha kufichua. Kwa akili zako mimi ningeweza kufanya ule ujinga ambao ulinituma nifanye. Hapa yule jamaa ambaye ndio huyo huyo Ganza ambaye tunafahamu alisimama na kisha kugeuka. Alimtazama Mama Amina na kisha akawatazama kina Amina pamoja na Tina ambao wao walikuwa wanamtazama tu, ikionyesha kwamba wao walikuwa wameshangazwa na maongezi ya watu wale. Kuna maana gani kuzungumza hivyo Hadija? Ina maana kwamba yule mtoto bado ni kama alikutoka jambo hivi bwana Ganza, na kisha ule utazama wale watoto. Sawa, hongera sana. Namuona Amina amekuwa mkubwa sana. Alizungumza vile Ganza na kisha kuondoka zake. Wakati ule ule Mama Tina pamoja na mume wake walikuwa ndo wanakuja wakatokea upande wa maabara. Walikuwa wanajadiliana jambo fulani hivi kwa sauti za chini sana. Inabidi uwe makini sana mke wangu, maana huyu Dr. Kambanga hayuko zamu kabisa usiku wa leo, na bado yupo hapa hadi sasa hivi. Kwa hivyo lazima hapa kuna jambo litakuwa linataka kutokea. Alizungumza vile Dr. Benson kabla hajasita na kumtazama Ganza. Unamuona yule jamaa pale? Aliulizia vile Baba Tina na Mama Tina akaitika kwa kichwa kukubali kwamba alikuwa anamuona. Sasa yule ndio nilimuona na Kambanga. Walishtuka sana waliponiona. Alizungumza vile Baba Tina huku akiwa anamtazama Ganza aliyekuwa anaondoka zake tu, na alikuwa anatokomea nje ya majengo ya hospitali ile. Hapo sasa Baba Tina ama Dr. Benson hakutaka kuchelewa. Akapata hamu ya kuondoka haraka, pengine angeweza kumfuata mtu huyo na kumfahamu vizuri alikuwa ni nani. Akiwa na watoto wawili, Bwana Benson alitoka nje ya majengo ya hospitali na kutazama upande wa geti la kutokea. Hakuona kitu wala mtu yoyote ule. Ndipo sasa aliposhawishika kutazama upande wa kushoto kwake, yani ilikuwa ni kwenye maegesho ya magari. Hapo ndipo Dr. Benson alipomuona Ganza ambaye alikuwa anamfahamu kwa jina. Alikuwa anaelekea kwenye gari moja aina ya Suzuki Pajero ambalo nje yake alionekana kijana mmoja akiwa amesimama tu huku akiwa ameliegemea gari lile. Na kisha wote waliingia kwenye gari hilo na kuondoka zao wakilipita geti la kuingia pale hospitali. Ndipo sasa Dr. Benson alipotazama vizuri na kuiona sura ya huyu kijana mwingine aliyokuwa na Ganza. Na si mwingine, huyu ndiye Ganza ambaye mzee Benson alikuja kumuona tena siku ile ya ajali pale hospitali. Bwana Benson akaliona lile gari lilikuwa linaenda kusimama usawa wa vibanda vya wafanyabiashara pale nje ya uzio wa hospitali. Ilikuwa ni karibu kabisa na mgahawa wa Selini. Ganza alishuka na kuwa kama anataka kuelekea kwa Selini hivi, ambaye alikuwa anajiandaa tu kufunga biashara yake muda ule. Lakini mara tu Ganza alipogeuza macho yake na kutazama alikokuwa ametoka, yani ule upande wa geti la hospitali, alimwona Dr. Benson akiwa amesimama. Akagairi na kisha kurudi ndani ya gari yake, kisha wakaondoka zao. Dr. Benson alizidi kushangaa tu vitendo vya huyu bwana ambaye alikuwa amemuona kule ndani na dokta mwenzake Kambanga. Basi akawa na mawazo mengi sana juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Dr. Benson akaongoza njia ya nyumbani akiwa na watoto wale wawili. Wakati ule huko ndani ya hospitali, mama yake na Tina alimwona rafiki yake akiwa amekosa amani ghafla. Alikuwa amenyong'onyea na kuwa mwenye mawazo mengi sana kichwani. Ndipo sasa mama Tina alipoamua kumuuliza rafiki yake huyu kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu. Nadhani ulimuona yule mtu ambaye ulipishana naye wakati unaenda kumuita baba Tina maabara. Aliuliza vile Hadija ama mama Amina kwa jina maarufu ambalo alikuwa amezoeleka kuitwa. Mama Tina akakubali kwamba ni kweli alikuwa amemuona. Na tena baba Tina ameniambia kwamba alikuwa anazungumza na Kambanga. Na walipomuona walishtuka sana. Alizungumza vile mama Tina, basi yule ni mtu hatari sana na ana roho mbaya sana yule. Nadhani anataka kumuiba mwanangu Amina, maana amesema kwamba eti anaona Amina amekuwa mkubwa. Alizungumza vile mama Amina na kuanza kumsimulia chanzo cha yeye kuishi vile. Na wakati ule walikuwa ndani ya chumba cha store ya kuhifadhia vifaa mbalimbali vya kuwahudumia wagonjwa kwa mahitaji ya kila siku kama vile mashuka, ndoo pamoja na vifaa vingine vingi tu. Miaka 16 iliyopita, saa 8 za usiku ndani ya wodi ya wazazi katika hospitali ile, Siku hiyo Hadija ama Mama Amina alikuwa zamu ndani ya wodi hiyo, na alikuwa anamshughulikia mgonjwa mmoja ambaye hakuwa anamkumbuka hata kwa sura, lakini jina lake alikuwa anaitwa Selini kama ambavyo alikuwa ameandikishwa kwenye kitabu cha wagonjwa, kwa sababu yeye muda wake ulikuwa umeshaisha, lakini alikuwa amelazimika tu kubakia pale kwa kazi moja tu, nayo ilikuwa ni kuhakikisha anapoteza maisha ya mtoto wa Selini, kazi aliyopewa na Bwana Ganza ambaye alikuwa ametumwa na mtu ambaye hata yeye Hadija hakuwa anamfahamu. Na sababu ya kumfanyia hivyo mwanamke huyu ilikuwa ni shinikizo la kufanya kazi ambazo Hadija hakuwa anazijua. Ndipo Hadija alifanikiwa kuiba mtoto wa Selini, akaenda kumweka nje ya nyumba moja kubwa ya tajiri. Alikuwa ni tajiri mmoja mgeni tu pale mkoani. Alikuwa anakwepa kumwangamiza kama alivyokuwa ametumwa. Hakika najutia sana kitendo kile. Sijui kabisa yule dada huko alikuwa anawaza kitu gani, na sijui ana maumivu makali kiasi gani mara baada ya kuona amejifungua mtoto alafu hayupo. Kwa kweli nilishindwa kabisa kukataa kufanya kazi ile, maana licha kwamba alikuwa amenilipa shilingi 1000, lakini pia alikuwa amenitishia sana maisha yangu, na alikuwa anadai kwamba Selini alikuwa anajifanya mjanja wa kukataa kuwafanyia kazi zao. Alimaliza kuzungumza pale Hadija. Kumbuka kwamba wako pale katika hospitali anamsimulia Mama Tina, na kujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anawachungulia kutoka nje na kwa mwingine, bali alikuwa ni Dr. Kambanga. Alikuwa amesimama nje usawa wa dirisha la store ile na madumu mawili ya spirit mkononi, akiwa anawatazama tu wawili wale wakiwa wamezama tu kwenye maongezi. Akaona sasa ndiyo muda mwafaka wa kufanya kazi aliyokuwa ametumwa na Bwana Ganza, lakini kabla hajafanya chochote alisita kidogo. Hebu ngoja kwanza nikapeleke mashuka na kuja sasa hivi hapa tuendelee na maongezi yetu, alizungumza pale Hadija ambaye ni Mama Amina, na huko alikuwa anatoka nje ya chumba kile ambacho kilikuwa kimejaa mazagazaga mengi mno. Alimwacha Mama Tina akiwa peke yake tu. Hapo sasa Dr. Kambanga ambaye alikuwa anajua fika hatari ya kugundulika kwa ushahidi aliyokuwa nao mwanamke huyu ambao yeye alikuwa ameshiriki kufanya udanganyifu, alitabasamu kidogo kwa ushindi, akaacha madumu yake chini na kuzunguka upande wa ndani. Kilikuwa ni kitendo cha haraka mno. Akawahi kwenye mlango na kisha kuchungulia ndani. Hapo kwa haraka haraka alimwona Mama Tina akiwa anachukua nguo. Akavuta mlango taratibu kwa nje na kisha kufunga kwa komeo. Akapachika na kufuri kubwa na kisha akaondoka zake haraka. Jamani, nani wananifungia mlango kwa nje? Dr. Kambanga alisikia sauti ya mwanamke akiwa anauliza vile kwa mshangao, lakini yeye hakumjali. Akawahi kwenye main switch ya umeme na kisha kaizima. Hapo jengo lote likakosa umeme, japo baadhi ya majengo mengine katika hospitali ile yalikuwa yanapata umeme. Mara baada ya pale akakimbilia kule nyuma ya store. Jamani, naombeni nifungulieni, nimefungiwa huko kwa nje jamani. Ilisikika sauti ya mamake na Tina iliyojaa hofu kubwa sana. Pale pale bila kusikiliza wala kuwa na chembe ya huruma, Dr. Kambanga alifungua dumu moja la spirit na kisha kuanza kumwagia ndani ya chumba kile kupitia dirishani. Huyu nani tena jamani? Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti ambayo ilijawa na hofu ya kifo kweli kweli, lakini hakukuwa na jibu zaidi ya kuona tu harufu ya spiriti ikizidi kusambaa mle ndani ya chumba, na yule mtu ambaye hakuwa anaonekana vizuri kutokana na giza alikuwa anaendelea tu kumwagia ndani kupitia dirishani, na mwisho wake akamwona akiwa anawasha moto kwenye kipande cha karatasi na kukirusha mle ndani. Ukafuatia na mlipuko mkubwa sana mle ndani ya store. Mshtuko mkubwa sana ulioambatana na kelele za mayowe za wafanyakazi, wagonjwa na wauguzi wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma zilianza kusikika katika eneo lote, na huku watu walikuwa wanaonekana wakizagaa huko na kule wakiwa wanajaribu kujiokoa. Mmoja kati ya watu wale walioshtuka sana na kuona kile chumba cha store kikiwa kinaungua, chumba ambacho dakika mbili zilizopita tu alimwacha rafiki yake Isabela ndani yake, alikuwa ni Mama Amina. Jamani, fungueni mlango, kuna mtu ndani jamani. Alipiga kelele vile Mama Amina huku akiwa anakimbilia kule kwenye mlango wa store, lakini kuna wauguzi wenzake kadhaa wa kiume wakamdaka Mama Amina. Walimzuia asiende kule kwenye mlango ambako kulionekana kukiwa kunafuka moshi mzito kweli kweli, na huku kiasi kikubwa sana cha moto kilikuwa kinaonekana upande wa dirishani, na huku ilikuwa inasikika sauti ya mwanamke akiwa anapiga kelele za maumivu akiwa anaumia, na alikuwa anaelekea kufariki kutokana na kuungua kwa moto. Jamani, naomba nisaidieni, nakufa jamani. Hakika ilikuwa inatisha sana kwa watu waliokuwa karibu wakisikia sauti ile. Wale wauguzi wa kiume baada ya kumzuia Mama Amina, sasa wengine wakaufuata mlango kusudi wafungue ili wamtoe mwanamke yule aliyekuwa analalamika kule ndani, lakini walishangaa kukuta mlango ukiwa umefungwa na kufuli kwa nje, na tena sio kufuli dogo, lilikuwa ni kufuli kubwa kuliko ile. Jamani, tuvunje mlango wenyewe.
Alishauri mmoja kati ya wauguzi waliokuwa pale nje. Hapo mara moja walianza kujaribu kuvunja ule mlango kwa mateke, lakini bado ilikuwa ni vigumu kweli kweli, kwa sababu moto ulikuwa umeshaanza kuripuka katika eneo hilo la mlango na kuwafanya warudi nyuma. Na huku alikuwa anaendelea tu kusikia sauti ya ule mwanamke aliyekuwa ndani ya chumba hicho akiwa anazidi kulia, na sasa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anakosa nguvu, kwa sababu alikuwa anasikika kwa mbali akiwa anarudia rudia neno moja tu ambalo ni nakufa, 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 nakufa. Alikuwa anazungumza vile huku sauti ikizidi kufifia kila sekunde, na mwisho wa siku ulisikika mlipuko mkubwa sana wa kupasuka kwa kichwa cha mwanamke yule ambaye Mama Amina alikuwa na uhakika kwamba ni rafiki yake Isabela ambaye alikuwa amemwacha ndani ya chumba kile. Moto ule ulionekana kwa mbali sambamba na kusikika kwa kelele za watu na kuwafanya watu sasa wa maeneo ya karibu kukimbilia mahali pale, akiwemo Bwana Benson. Alikuwepo na watoto wawili ambao ni Christina binti yake pamoja na Amina mtoto wa jirani yake. Hakukumbuka kabisa kwamba hata mlango wa nyumbani kwake alikuwa ameacha wazi na kwamba kuna watu alikuwa amepishana nao na wao walikuwa wanaenda kule nyumbani na kuna kitu alikuwa anakihitaji ndani ya nyumba ile. Mapigo ya moyo ya Dr. Benson yalikuwa yanaenda kasi kweli kweli, na hata yeye mwenyewe hakujua ni kwa nini alikuwa anawaza vile, lakini alijawa na hofu kubwa sana. Na alipokaribia hospitali akiwa na akina Tina, alishuhudia gari la zimamoto lilikuwa linaingia kwa spidi kama zote, naye akazidi kukimbia pamoja na watoto kuelekea kule ambako moto ulikuwa unawaka. Aliingia mpaka mle ndani ambako alikuta watu akiwa wanaongelea ongelea tukio lile la moto. Walikuwa wanahusisha na mwanamke mmoja kuungua kwenye store ya vifaa vya wodini. Tayari zimamoto walikuwa wameshaanza kuzunguka upande wa nyumba ya chumba cha store na kuanza kuzima moto ule. Dr. Benson alianza kuhangaika huko na kule. Alikuwa anamtafuta mke wake Mama Tina. Kwanza kabisa alikimbilia kwenye ofisi ya wauguzi. Alikuta hakukuwa na mtu yoyote ule. Sijui ni kwa nini alikuwa amekimbilia kule ofisini. Na kisha alitoka nje na kusogelea kule kwenye store. Hapo alimwona Mama Amina ambaye alimpokea kwa kilio kweli kweli. Shemeji, shemeji, Mama Tina shemeji, Mama Tina jamani. Hapo Bwana Benson alishajua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Hapana, mke wangu hajafa kabisa. Nimetoka kuzungumza naye sasa hivi, alisema kwamba kichwa kinamuuma. Alizungumza vile Dr. Benson kwa sauti ya kupagawa, na kwa alikuwa anasindikizwa kwa sauti ya kilio cha mtoto Tina. Wakati ule ule pia askari mmoja wa zimamoto alikuja mbio mbio. Jamani, kuna mgonjwa huku, tunaomba machela. Alizungumza vile askari wa zimamoto, na hapo Dr. Benson akawaacha wakina Tina na Mama Amina. Alikimbilia kule alikokuwa anatokea ule askari wa zimamoto. Alikuwa ameacha wauguzi kadhaa wa kiume wakiwa wanachukua machela. Wakaja upande wa kule ambako alikuwa amekimbilia yeye, ambako alikuta shughuli za uzimaji moto zinaendelea, na askari kadhaa wa zimamoto walikuwa wamemzunguka mtu mmoja aliyekuwa amelala chini pembeni ya madumu mawili. Walikuwa wanajitahidi sana kuzuia damu zilizokuwa zinamtoka mtu yule shingoni. Alikuwa anaonekana kuchoma na kitu chenye ncha kali. Ilimshtua sana Dr. Benson ambaye alitazama tena yale madumu mawili. Moja lilikuwa ni dumu la lita 5 na jingine lita 20. Akaona lile dogo lilikuwa ni dumu la spirit. Kambanga, hebu niambie kwa nini umefanya jambo kama hili? Aliuliza vile Dr. Benson kwa sauti kali iliyojaa machungu kweli kweli. Na huku alikuwa anachuchuma pale ambapo alikuwa amelala Kambanga. Pale pale askari wa zimamoto wakamzuia Benson. Na huku ilikuwa inasikika mikoromo toka kwa Kambanga, ni kama alikuwa anajaribu kuzungumza jambo hivi, lakini alikuwa anashindwa kuongea. Na wakati ule ule walitokea wauguzi wanne wakiwa na machera. Haraka sana wakampakiza Dr. Kambanga ambaye hali yake ilionekana kuzidi kuwa mbaya. Walimpeleka kwenye chumba cha ugonjwa wa dharura. Dr. Benson akawafuata kule kule ndani, na huku alikuwa anapishana na watu wengi waliokuwa wanampatia pole kwa kupoteza mke. Ni kama hakuzijali kabisa zile pole zote. Alikuwa anaelekea moja kwa moja kule ambako alikuwa anapelekwa Dr. Kambanga. Lengo lilikuwa ni kwenda kumuuliza ni kwa nini alikuwa amemuulia mke wake, lakini haikuwa vile, kwa sababu mpaka anaingia mle ndani alikuta tayari madokta wenzake wameshuhudia kifo cha Dr. Kambanga, akielezea kwamba amekufa kutokana na kutobolewa kooni na kitu chenye ncha kali. Kitu hicho kilisababisha akose hewa vizuri na kupoteza kiasi kikubwa sana cha damu. Taarifa za kifo cha Kambanga aliyekutwa nyuma ya chumba cha store kilichoungua ndani yake akiwemo Nesi Isabela ama Mama Tina zilisambaa sana kwa haraka na kumshangaza kila mmoja mahali pale, ukizingatia mtu huyo licha kwamba hakuwepo zamu ya usiku ule, lakini pia alikutwa na kiberiti cha gesi mfukoni, na pale walipomkuta kulikuwa na madumu mawili ya spiriti.
Hakukuwa na ubishi kwamba yule ndio aliyokuwa amesababisha ule moto kuwaka. Mama Amina akawa ameunganisha sasa tukio la kuonekana kwa Dr. Kambanga na Bwana Ganza. Akajua kabisa kwamba moja kwa moja ule mchezo Ganza alikuwa anahusika. Na kama anahusika, basi hata yeye Mama Amina akajua kwamba yuko hatarini. Pengine hata kuchoma moto ilibidi achomwe yeye. Kwa hivyo hakuwa na shaka kabisa kichwani mwake kwamba yeye pamoja na mwanaye Amina walikuwa hatarini kufa pia. Hapo mara moja akamtazama Tina ambaye bado alikuwa analia kwa uchungu. Tina, nenda kakae kwenye mlango ule ambao wameingia baba yako. Usitoke mpaka baba yako atoke mle ndani, sawa? Alizungumzia vile Mama Amina. Tina kafanya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Akaelekea kule kwenye mlango ambao baba yake alikuwa ameingia. Alikaa tu kwenye benchi la kusubiri wagonjwa, na huku kilio cha chini chini kilikuwa kinaendelea tu. Hata alipowatazama Amina pamoja na baba yake hakuwaona tena, na ndio ulikuwa ni mwisho wa yeye kuwaona wawili wale. Hata babake alipotoka mle ndani pia na kumchukua, safari ya kwenda nyumbani ikaanza. Lakini hawakuwa peke yao. Walikuwa na baadhi ya wafanyakazi wa pale hospitali ambao ni kama walikuwa na waliwaanza Bwana Benson pamoja na mwanae. Ikiwa ndio mwanzo wa matanga, wakiacha kule hospitali moto umeshazima tayari na mwili wa marehemu umetolewa ndani ya kile chumba na kwenda kuhifadhiwa mochwari. Ulikuwa umeharibika vibaya sana mwili wa Mama Tina. Nyumbani kwa Dr. Benson alikuta mlango ukiwa wazi, akakumbuka kwamba alisahau kabisa hata kufunga mlango. Lakini alipoingia chumbani kwake alikuta vitu vimevurugwa ovyo ovyo. Hapo aligundua kwamba kosa alikuwa amelifanya ilikuwa ni kuondoka bila kufunga mlango. Alikumbuka kutazama akiba ya fedha sehemu alipokuwa anaweka yeye pamoja na mkewe, akazikuta fedha kiasi kidogo sana. Kiasi kikubwa kilikuwa kimeshabebwa tayari. Alikumbuka pia kutazama ule ushahidi wa majibu ya vipimo. Ile tu anatazama begi dogo la mke wake la mkononi ambamo ndimo alikuwa ameweka ushahidi ule, ambalo siku zote huwa linatundikwa kwenye msumari uliokuwa umegongwa mlangoni. Hakuliona kabisa begi hilo. Hapo alijua fika kwamba ushahidi ule ulikuwa umebebwa tayari. Mazishi ya mke wa Dr. Benson, yani Mama Tina, yalifanyika siku iliyofuata, na ilikuwa ni kutokana na mwili ule kuharibika vibaya sana. Hakukuwa na msaada wowote wa kiuchunguzi uliofanyika na hakukuwa na majibu yoyote ya kuridhisha kutoka kile ambacho kilikuwa kimetokea kutoka kwa polisi waliopewa jukumu hilo. Zaidi tu ni kwamba majibu yalibadilishwa na kwamba ulikuwa na uzembe wa marehemu kutumia vitu vyenye mlipuko akiwa store. Kitu hiki kilimuuma sana Bwana Benson, na huko nako Mama Amina pia na mwanaye walikuwa wametoweka mara moja kutokomea kusikojulikana, kitu ambacho Bwana Benson alikuwa ametafsiri kwamba ulikuwa ni uoga wa kuuawa kwa rafiki yake. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo kabisa wa Bwana Benson kuacha kazi kwenye hospitali ya serikali, na hapo aliamua kuajiliwa kwenye hospitali binafsi ya Tumaini Jema. Alihama kutoka kwenye nyumba za serikali, alipangisha nyumba ndogo tu ya vyumba viwili na sebule moja. Alikuwa anaishi yeye na mwanae Christina, na siku zote walikuwa wanajipatia chakula kwa mama ntilie ambaye ni Selini, na ndipo alipoanza kuzoeana na mama huyu ambaye ni Selina. Huko Msumbiji sasa, kijana Jensen ama Kapteni Chui kama wenzake walivyokuwa wamempatia jina hilo, sasa alikuwa ni kama askari wengine tu wa kikosi cha Kavanga. Alianza kutembea mtaani katika mji mdogo wa Melepa, na alikuwa anajichanganya na watu wa pale, na huko mara kadhaa alikuwa anaongoza kikosi cha Kavanga katika mapambano na vikundi vingine vidogo vidogo vya waasi kama vile Hiumbi, pamoja na vikundi vingine vingi tu kama Maumbi. Na kipindi hicho kilikuwa kinaongozwa na King Richard Sematole, ama maarufu kwa jina la Kifa Mkononi. Na hizo vita zote Jensen ama Captain Chui alikuwa anashinda, ambapo alikuwa anapigania maeneo ya kuchimba dhahabu. Na huku Jensen alikuwa anajizuria sifa kubwa sana kwa makamanda wake na majeshi mengine, na huku jina lake la utani Captain Chui likiwa gumzo sehemu mbalimbali kutokana na umahiri wake katika mapigano. Alikuwa ameanza kusifika na hata kwa majeshi ya serikali ya Msumbiji na nchi jirani Tanzania pia na Malawi na nyingine zilikuwa zimeanza kumjua Captain Chui. Ukiachilia mbali kazi yake nzuri iliyosababisha hata biashara zao za meno ya tembo, ngozi za chui, pembe za faru na madini mbalimbali walizokuwa wanafanya na Wachina zizidi kushamili na wao kupata misaada mingi sana kutoka kwa wafadhili. Lakini pia kijana Jensen ambaye siku zote kwenye mapigano alikuwa anaziba sura yake kwa kile kipande cha ngozi ya chui na kuachia sehemu ya macho, aliwashangaza sana watu wengi na askari wenzake wa Gavanga. Alikuwa na muonekano wake wa upole na utulivu kupita kiasi. Hakika kijana huyu ndani ya miaka 4 na alijikuta akiwa anafanya kazi nyingi sana za hatari, ikiwa ni pamoja na kukodiwa na makundi makubwa ya kihalifu, pamoja na kukodiwa kama mlinzi wa muda wa viongozi na wafanyabiashara haramu katika nchi mbalimbali za Afrika. Na huko alikuwa anawekewa mitego mbalimbali na vikundi vya kihalifu na serikali za nchi mbalimbali bila mafanikio. Alikuwa ni mjanja kweli kweli katika kazi zake. Baada ya miaka 4 mbele, yaani mwaka 2012, kijana Jensen ambaye sasa wengi walikuwa wanamfahamu kama Captain Chui Mchafu, bila kuiona sura halisi ya kijana huyo ambaye mara zote akiwa katika mapigano alikuwa anajizuia usoni na kipande cha ngozi ya chui akiziba pua na mdomo kuacha macho peke yake. Alikuwa anatimiza miaka 20 sasa. Hakusikika tena katika mapigano wala vita vilivyokuwa vinahusisha kikundi cha Gavanga kilichokuwa kinaongozwa na Bwana Prosper Mbogo, kwa sababu kijana huyo alipelekwa China na mmoja kati ya wafadhili wao kwenda kujifundisha zaidi baadhi ya mambo ya kisasa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya kompyuta, lakini pia alienda kujifunza utengenezaji na matumizi ya dawa asilia, kwa maana kwamba anaweza kujeruhiwa na akashindwa kwenda hospitali kwa wakati. Kwa hivyo itahitajika kujitibu mwenyewe ama kutibiwa na mtu yoyote aliyekuwepo karibu yake. Na pia kijana huyo aliyekuwa mtoto wa Bwana Victor Yasoni akiwa China alijifunza ngumi kwa kiwango cha juu sana na matumizi ya zana mbalimbali za mapigano, na pia jinsi alitumia wasaa ule kujifunza kuendesha gari. Alikuwa anaendesha gari kwa ustadi wa hali ya juu sana, ikiwa ni pamoja na kutengeneza iwapo gari itaharibika. Huko China pia alikaa kwa mwaka mmoja. Akarudi nchini mwaka 2013 akiwa na silaha nyingi sana za kisasa, ikiwemo visu, bunduki ndogo, mishale na kadhalika. Mara baada ya kurudi alianza kuandaa makazi yake nchini Tanzania pale kwenye shamba lao, japo alikuta Bwana Prosper Mbogo alikuwa ameshaanza kuandaa ile nyumba pamoja na kuandaa magari matatu aina ya BMW, yote yalikuwa meusi, na tena magari ya kisasa yenye uwezo mkubwa sana wa kukimbia na kuhimili mikiki mikiki, ambapo yalikuwa na uwezo wa kuzuia risasi ya aina yoyote na vioo vya giza vilivyokuwa na uwezo wa kuzuia risasi isipenye. Miezi 6 kabla ya kurudi Tanzania, siku moja bwana mdogo Jensen ambaye kiukweli licha kwamba alikuwa ni hatari kwenye mapigano, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa sana kifedha. Hicho ndicho kitu ambacho bwana Mbogo hakuweza kumzuia bwana Jensen kuwa nacho. Kijana alikuwa na fedha nyingi mno. Alikuwa anatamani kwenda mjini kujaribu kutembea na kuishi kama vijana wengine, japo alikuwa anafanya hivyo mara chache, lakini sasa ilikuwa anatakiwa azoee hali ile, sababu alikuwa anaenda kuishi maisha kama ya watu wa kawaida tu. Kipindi hicho sasa binti Christina alikuwa ameshamaliza shule na alikuwa ameshajiunga kwenye chuo cha mafunzo ya polisi huko Moshi. Hakika binti huyu alikuwa anazidi kuwa mzuri wa umbo na sura yake ya kitoto. Baadhi ya wakufunzi wake pia na viongozi wa chuo walihangaika sana kumnasa kimapenzi bila kufanikiwa. Na hata siku za mwisho za wiki pia alizokuwa anaenda kutembea mtaani, alikuwa anapata usumbufu mkubwa sana kutoka kwa watu wa mjini Moshi. Walikuwa wanashindana tu kwa madau ya fedha pamoja na ahadi nyingi sana, lakini katu binti huyu alikataa ofa zote na alikuwa anazingatia tu kile ambacho alikuwa amekifuata kule Moshi. Hata alipofanikiwa kumaliza mafunzo hayo pia ya upolisi, akapata nafasi ya kusomea uafisa wa jeshi hilo kwenye chuo cha polisi pale Chang'ombe, Dar es Salaam. Akaenda kumaliza mafunzo yake vyema kabisa. Ndipo sasa ikawa bahati yake kupangiwa mkoa aliyokuwa ametokea, yani Ruvuma, ikiwa ni miezi 6 kabla hajakutana na kesi yake ya kwanza kabisa, yani kifo cha binti Veronica. Maisha yalikuwa mazuri sana yeye pamoja na baba yake. Alikuwa ameshazoea kabisa ukiwa wa mama yake. Japo siku moja moja Tina alikuwa anamkumbuka sana mama yake kutokana na kifo chake cha kinyama alichouawa. Kwa upande wake na Ganza na wenzake ambao sisi hatukuwa tunawajua, walikuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika biashara zao walizokuwa wanafanya katika hoteli ya Maki Makuruga, ambayo ukiachilia mbali kuwauza mabinti wadogo wa miaka 14 mpaka 20, lakini pia walikuwa wanafanya biashara haramu za dawa za kulevya na walikuwa wanasaidiana na mkuu mpya wa upelelezi wa polisi mkoa huo Bwana Fredrick Kidobo. Lakini pia walikuwa wanajihusisha na biashara za pembe za ndovu na ngozi za chui na vitu vingine vingi vya magendo, huku wakiwa wanawatumia vijana wao waliokuwa wanaongozwa na Samson kufanya baadhi ya matukio ya kihalifu. Tayari walikuwa wameshatoa pesa nyingi sana kwa hukumu ya Bwana Yason Victor kwamba afungwe, na alikuwa ameshahukumiwa miaka 30 jela, na hadi sasa alikuwa ameshatumikia miaka 6 tu, na alikuwa ni miaka 11 jumla bila kumuona kijana wake Jensen, kwa sababu miaka mingine mingi tu alikuwa amekaa mahabusu, japo sio mwanae wa damu kama alivyokuwa anaamini, maana alikuwa amemwokota tu nje ya mlango, lakini alitokea kumchukulia kama ndiye mwanae wa pekee.
Na alikuwa anatamani sana muone tena kusudi amweleze sehemu alipoficha zile sanduku za mali. Mida ya saa 11 ndani ya jiji kubwa la Nampula ilionekana gari jeusi ndogo aina ya Toyota jeusi lenye vioo vya giza. Lilikuwa linakatiza mitaa ya jiji lile la Nampula, jiji ambalo kwa upande wa Msumbiji linaweza kuwa ni kati ya miji mikubwa sana nchini humo, na ndio mji ambao wanapatikana Watanzania wengi sana nchini Msumbiji. Robo tatu ya Watanzania hao walikuwa wanaishi bila vibali tu. Gari hilo lililokuwa limechafuka vumbi lilikuwa linaonyesha kwamba limetokea nje kabisa ya mji, na tena lilikuwa limetembea safari ndefu sana, na lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa limetembea safari ndefu sana. Lilimaliza barabara ya Victor na kuikamata barabara ya Mzalendo, likiwa ni eneo ambalo walikuwa wameletwa Tanzania katika harakati za kupigania uhuru, na kisha likanyosha na kukatiza mitaa miwili mitatu kabla ya kukata kulia, likaikamata barabara ya Nyerere, alafu mita 200 hivi mbele gari hili dogo chafu kwa vumbi likaingia kushoto pembeni kidogo ya barabara, likasimama nje kidogo ya jengo kubwa sana lililokuwa limeandikwa Viva Motel. Kisha akaonekana kijana Jensen akiwa amevalia kawaida tu kama vijana wengine. Alivaa t-shirt na jinsi na raba zilizokuwa zimeng'alisha miguu yake. Akashuka kwenye gari hilo lilikuwa limepaki kwenye maegesho ya hoteli ile yenye hadhi kama VIP hivi, na akaelekea ndani ya jengo hilo akiwapita watu waliokuwa wametulia kwenye viunga vya hoteli ile. Walikuwa wanapata tu vinywaji vya utaratibu. Jensen akiwa na begi lake dogo mgongoni alitembea taratibu mpaka mapokezi na kufanya utaratibu wa kukodi chumba kwa usiku mmoja ambao atakuwepo pale katika jiji la Nampula. Saa 1 jioni tayari kijana huyo akiwa ameshaoga na kubadilisha nguo zake ndani ya chumba chake kizuri cha hoteli ya Viva, na pia alikuwa amepata muda kidogo wa kupumzika, na sasa alikuwa anashuka ngazi kwenda kutembea kidogo mitaani kujionea jinsi Nampula ilivyo. Alikuwa anapishana na watu mbalimbali, na hasa wanawake ndio walikuwa wanafanya Jason ajistukie kwa jinsi walivyokuwa wanamtazama. Walikuwa wanamtazama kwa mshangao kweli kweli, maana sio siri, umbo la kijana huyu pamoja na sura yake ya upole vilikuwa chachu kubwa sana kuwafanya watoto wa kike wampende. Jioni ile kijana Jensen hakuwa ametumia usafiri wa gari, alikuwa ameacha pale pale hotelini. Aliamua kutembea tu kwa miguu akijionea jinsi pilika pilika za jiji lile lilivyokuwa limechangamka. Watu walikuwa na starehe tu katika mida ile ya jioni. Katika mji ule kwa mida ile ya jioni kulikuwa na fujo nyingi sana za mziki, kutokana na kwamba kulikuwa na kumbi kubwa za starehe zilizokuwa ndani ya majengo makubwa mno ya kifahari. Shule kwa mara baada ya kutembea kwa mwendo wa lisaa zima, akitoka kabisa pembezoni mwa mji, huko kulikuwa tofauti kidogo. Palionekana watu wengi sana wakiwa katika pilika pilika zao. Kila baada ya nyumba moja au mbili kulikuwa na baa, kila baada ya nyumba moja au mbili, na kuna wakati zilikuwa zinaongozana kabisa baa, na mziki ulikuwa unasikika kwa sauti za juu sana. Kila baa ilikuwa na mziki wake. Kuna baadhi ya sehemu pia ilikuwa inaonekana majiko ya kuchomea nyama na chipsi yalikuwa yameongozana pembezoni mwa barabara. Kijana Jensen ambaye lengo lake halikuwa kabisa na kunywa pombe wala kukaa sehemu yoyote ya starehe, alikuwa anaendelea kutembea barabarani. Wakati mwingine alikuwa anaingia kwenye chochoro za mitaa. Alikutana na wanawake waliovalia nguo za hasara hasara tu, walikuwa wanaonyesha wazi kwamba wapo katika kazi maalum, lakini hakuwajali tu na kuendelea kukatiza mbele yake, licha kwamba walikuwa wanamuita kwa ajili ya mapatano, lakini bado hakuwa anajali. Na ilikuwa imeshatimu saa 3 za usiku. Ndipo hapo Jensen alipopata wazo la kutafuta sehemu ya kupata chakula kusudi ya kurudi kule hotelini, basi afike kulala tu. Mji ndo kwanza ulikuwa unazidi kuchangamka, hasa maeneo ya barabarani ambayo Jensen alikuwa anakatiza. Mji safi sana huu. Sijui kama Songea kutakuwa hivi pia, aliwaza vile Jensen, na alikuwa anasogelea sehemu moja ambayo palionekana kuwa panapatikana huduma za vyakula. Jensen alikumbuka miaka 11 iliyopita, siku aliyokula wali maharage kule Songea, siku ambayo ndio alikuwa anaanza safari ya kuja Msumbiji. Alipopafikia alikuta watu wengi kidogo wakiwa wamekaa. Walikuwa wamekaa tu kwenye viti vyao, walikuwa wanapata vyakula, na huko alikuwa anaonekana mwanamke mmoja mtu mzima akiwa anakusanya vyombo vilivyokuwa vimetumika na kuvipeleka jikoni. Jensen alitulia kama dakika kadhaa hivi bila kuona mtu yoyote anakuja kumsikiliza, na kutokana na ugeni wake aliokuwa nao na kula sehemu kama zile, akainuka na kuelekea upande wa jikoni ambako alionekana watu kadhaa tena wa kiume wakiendelea tu na shughuli zao kule jikoni. Waenda wapi we mvulana? Jensen hata kabla ya kuwafikia wale jamaa kule jikoni, alishtuliwa na sauti nzito ya kike iliyojaa rafudhi ya Kimsumbiji.
Aligeuka na kumtazama mwongeaji. Alikuwa ni mama mmoja pande la mtu. Alikuwa amekaa tu kwenye kiti kimoja cha mbao akiwa anahesabia fedha. Nilikuwa nahitaji chakula, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kabisa ya upole. Hapo sasa yule mama alikunja uso wake kwa hasira na kuinua uso wake. Alikuwa anatazama huko na huko mpaka alipomwona yule mwanamke mtu mzima. We mwehu nini? Vyombo na kusanya dakika ngapi? Hebu msikilize huyo mteja haraka hapa. Ilikuwa ni sauti ya kufoka iliyokuwa na hasira kweli kweli. Hapo Jensen akarudi kwenye kiti alichokuwa amekaa mwanzo, ambacho kiukweli kilikuwa kimejitenga hivi na alikuwa peke yake tu. Akamwona yule mwanamke akija haraka sana. Samahani kaka, nikuhudumie nini? Alizungumza vile yule dada au mama ambaye licha kwamba umri wake ulikuwa ni mkubwa, lakini sura yake pamoja na umbo lake bado vilimuonyesha kwamba alikuwa ni wa moto kama wanavyosema vijana wa mjini. Jensen alidoa kidogo na alikuwa anamtazama tu yule mwanamke, na sio kwa ajili ya muonekano wake, hapana, alikuwa anamtazama tu. Vipi kaka, mbona unanishangaa? Uliwahi kuniona sehemu? Aliuliza pale yule dada huku akiwa anaacha tabasamu la kulazimisha hivi lilikuwa limechanganyikana na mshangao. Lakini kabla Jensen hajajibu, mara akastukia watu wanaume wanne waliokuwa wameshiba vyema wakiwa wanasimama nyuma ya yule mhudumu ambaye alipogeuka tu na kuwaona alionekana kuwashangaa. Mara akasikia kicheko kutoka nyuma zaidi ya wale wanaume wanne. Watu wawili, yani Jensen pamoja na yule mwanamke, wakatazama kule kilipotokea kicheko kile. Walimuona jamaa mmoja mtu mzima akiwa amevalia suti nyeupe, viatu vyeusi, kofia ya duara pamoja na fimbo yenye rangi ya dhahabu mkononi, na huku mkono wa kushoto alikuwa ameshikilia sigara. Jensen alimuona yule mwanamke akiwa anastuka na kuanza kutetemeka kwa uoga. Nadhani leo hautakuwa nalo kuniambia Bella, alizungumza vile yule jamaa kwa sauti. Ilikuwa ni sauti yenye rafudhi ya Kimsumbiji iliyojaa dharau ama kebehi. Na kwa alikuwa anasogea pale aliposimama yule dada mhudumu aliyekuwa mbele ya meza ya Jensen. Yule dada alimtazama tu mama Kibonge kwa macho ya huruma. Alikuwa anaonyesha kwamba mama huyu ndiye msaada wake wa mwisho. Unatazama nini? Uamuzi wako mwenyewe, maana mtu unajifanya mdini, alizungumza vile yule mama Kibonge kwa sauti ya dharau kweli kweli. Hapo yule mama akatazama kushoto na kulia, kisha alitazama nyuma yake. Macho yake yalikutana na Jensen. Mchukueni mpakizeni kwenye gari, alizungumza vile yule jamaa aliyekuwa na suti kwa lugha ya Kiswahili kilichokuwa kibovu kiasi. Na hapo jamaa wawili kati ya wale wanne wakamkamata yule mama ambaye alikuwa anamtazama Jensen kwa macho ya huruma, japo hakuwa anamjua wala kuzani kama anaweza kumsaidia kwa hili tatizo ambalo lilikuwa linamkabili. Jamani, naomba mnipe muda zaidi, nitakulipeni fedha zenu, alilalamika vile yule dada kwa sauti ya kutia huruma iliyokuwa inakaribia kulia, yenye kutawaliwa na rafudhi sahihi ya lugha ya Kiswahili kutoka Tanzania. Lakini hakuna alionekana kuyajali malalamiko yake. Zaidi tu watu waliokuwepo pale mgawani walionekana kutazama katika hali tofauti. Wengine walionekana kuumizwa na kitendo kile. Wale jamaa waliomshika wakaanza kumkokota kutoka naye pale mgawani, huku sasa yule jamaa mwenye suti alikuwa anacheka kicheko cha ushindi. Dada, nilikwambia kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Kama ni fedha yako basi nitakurudishia tu. Siku zote nimekuwa nafanya kazi bure kwako ili kurudisha fedha ya watu. Kwa nini sasa unaniacha nifanyiwe mambo ya ajabu? Yule dada mtu mzima alikuwa anazidi kulalamika vile, na kwa jinsi ambaye alikuwa amekaa pale mezani alikuwa anamtazama tu yule mama kwa macho yake tulivu tu. Bela, hii ndio Nampula yenyewe. Hakuna kumminya mtu kitu ulichopewa bure. Nenda katumike huko, ndio uje uniambie upuuzi hapa, alizungumza pale tena yule mama kibonge cha mtu kwa sauti ya kukijeli. Alikuwa anasindikizwa na kicheko cha yule jamaa wa suti ambaye alikuwa anatembea sambamba na vijana wale wawili. Walikuwa wanawafuata wale waliokuwa wanamvuta yule mama mwenye Kiswahili cha Kitanzania, ambao sasa walikuwa wameshatoka kabisa nje ya mgahawa na walikuwa wameshaanza kulisogelea gari moja la kifahari aina ya Toyota Land Cruiser V8 la kisasa kabisa lenye kila sifa ya kuitwa jipya. Jensen sasa aliinuka akaanza kutembea kutoka nje ya mgahawa, yani kule ambako walikuwa wanaelekea wale waliokuwa wamemchukua yule mama mtu mzima. Hakika yule mwanamke alikuwa ameshakata tamaa kabisa, hakujua kabisa alikuwa anaenda kufanyiwa kitu gani huko anakopelekwa, na mbaya zaidi hiyo haikuwa hiari yake kabisa, ilikuwa ni kwa hiari ya bosi wake pale mgahawani, mama Kibonge aliyekula fedha ya watu kwa tarajio la kumuuza huyu dada mfanyakazi wake kwa tajiri huyu kusudi akampatie kitumbua. Sasa aliona wale jamaa wanafungua mlango mmoja wa gari na kumsukumia ndani.
Lakini wakati ule ule akamwona yule mteja mpole akiwa anakuja kwa haraka na kuwapita wale watu watatu nyuma, yani aliwapita tajiri pamoja na walinzi wake wawili na kusogea mpaka kwenye mlango wa gari, yani ule waliokuwa wamemuingiza yule dada. Na huku watu wote pale mgawani pamoja na nje ya barabara walikuwa wanamtazama tu yule kijana kwa mshangao sana, na ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wanatabiri ni kitu gani ambacho kitamkuta yule kijana sekunde chache zijazo. Mshtuko ulikuja zaidi pale ambapo yule kijana hakulingana kabisa mwili wake na zile njeba nne. Alipofungua ule mlango wa gari, akamtazama yule mwanamke ambaye alikuwa ameingizwa mle ndani ya gari. "We mama, kwani wewe ni Mtanzania?" Aliuliza pale Jensen, na yule mama ambaye bado alidoa katika mshangao akaitikia kwa kichwa kwamba yeye ni Mtanzania ndio. Wakati ule ule pia watu waliokuwepo eneo lile walishuhudia mmoja kati ya zile njemba akiwa anarusha kofi lake moja kwa nguvu zote kuelekea usoni kwa Jensen. Kila mtu alikuwa anatarajia kushuhudia lile kofi lilikuwa linampeleka kijana Jensen chini na asiamke kabisa baada ya pale, lakini ni kama vile alikuwa anakwepa kitu fulani hivi chepesi. Jensen aliyumba kwa nyuma kidogo na huku alikuwa anauvuta kiasi ule mlango wa gari. Hapo ikasikika sauti ya ule mkono wa ule jamaa ukigongwa kwenye kigogo cha mlango wa gari. Hapo jamaa akatoa kelele za maumivu huku akiwa anashika mkono wake. Tayari wale jamaa wengine watatu walikuwa wameshamsogelea Jensen na kumweka mtu kati, na raia wengi waliokuwa wanashuhudia pale walikuwa wanatarajia kushuhudia kipigo cha paka aliyeiba mboga ambacho Jensen atapewa kutoka kwa wale watu, na ndilo lilikuwa ni lengo la wale jamaa ambao bosi wao walikuwa wamesimama pembeni tu akitarajia kuona jeuri ya huyo kijana mdogo ikiwa inaisha pale pale, na kisha yeye aende kula kitumbua cha Kitanzania. Dada mtu mzima akiwa ndani ya gari alikuwa anakodoa macho tu kumtazama yule kijana ambaye alimuona ni kama aliyejitolea kufa kwa ajili yake, maana aliamini kabisa kwamba kijana huyu kutokana na muonekano wake hatatoka salama kabisa kwenye mikono ya wale jamaa. Akamwona mmoja kati ya wale jamaa watatu akirusha ngumi nzito yenye ujazo kwenda kwa yule kijana aliyemtambua kama ni Mtanzania mwenzake ambaye kwa umri unaweza kusema kwamba alikuwa analingana tu hata na mwanaye aliyemwacha Tanzania, ambaye sasa aliipangua ile ngumi nzito kwa mkono wa kushoto na kama vile alikuwa anafukuza nzi au mdudu asiyekuwa na madhara. Ngumi ilikosa mwelekeo na kupita pembeni, kisha akamwona yule kijana akiwa anaachia ngumi kwa mkono wa kulia kwa haraka haraka. Ongezani ya kwamba ngumi ya yule kijana isingekuwa na madhara yoyote kwa njia zile, lakini haikuwa vile. Ile ngumi ilikita kwenye mgongo wa pua wa njemba moja na kumtupa pembeni, na kule jamaa akiwa anaachia yowe la uchungu kweli kweli. Wakati huo zile njemba mbili ambazo zilikuwa zimebakia zilianza kushambulia kwa pamoja, mmoja karusha ngumi na mwingine teke, lakini kwa wepesi wa ajabu yule kijana Jensen alikwepa yale mashambulizi yote, na huku alikuwa anamsukumia mmoja wao kwenye mlango wa gari uliokuwa bado wazi. Ile tu anagusa siti, kijana yule ambaye matendo yake na sura yake vilikuwa viendani aliubamiza ule mlango na kwenda kujikita kwenye kichwa cha yule jamaa ambaye alikata moto pale pale na kuregea kabisa. Aliteleza chini kama vile kitu kisichokuwa na uhai. Kuna vile wale jamaa wengine wakajua kabisa kwamba walikuwa wanapambana na mtu hatari. Kwa hivyo wakainuka wote kwa pamoja na kuanza kumvamia Jensen kwa mashambulizi ya pamoja. Na hili ndilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo walikuwa wamefanya, maana Jensen alianza kuwatandika wale jamaa kama vile alikuwa amewatengeneza yeye, na huku bosi wao ambaye alikuwa amesimama tu na fimbo yake ile ya dhahabu alikuwa anawatazama tu vijana wake wakiwa wanatandikwa na kuvuja damu pale pale mbele yake kama vile walikuwa wamepata ajali vile. Ndani ya dakika mbili mbele tayari njemba zote nne zilikuwa zimelala chini. Kila mmoja alikuwa anaugulia tu kiungo ambacho alikuwa amevunjwa. Mwenye mkono alikuwa analia na mkono wake, mwenye mbavu na mguu pia alikuwa analia na mguu wake. Jensen sasa alimtazama yule mama aliyekuwa bado ndani ya gari hilo akiwa anakodoa tu macho kwa mshangao. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Kama unaona unaweza kubaki basi sawa, mimi msaada wangu umeisha hapo. Wakati ule ule jamaa wa suti nyeupe alikuwa anakuja kwa spidi na kufunga mlango wa mbele ya gari. Alitoa bastola chini ya siti ya gari lake, aliikoke na kuelekeza kwa Jensen na kusudia ifyatue. Lakini ni kama Jensen alikuwa ameshajua mpango huo tayari muda mrefu. Alishtukia akiwa ameshamfikia tayari na kuichukua bastola kama yeye ndio alikuwa ameiweka. Kisha akamwelekeza yule jamaa ambaye tayari alikuwa ameshaanza kutetemeka. Alikuwa anajua kabisa kwamba kijana huyu lazima mtandike risasi tu, lakini haikuwa vile, kwa sababu yule mama mtu mzima akashuka kutoka kwenye gari akamfuata yule jamaa mwenye suti na kisha akamnyang'anya ile fimbo yake ya rangi ya dhahabu, akainua juu na kisha kuishusha kwa nguvu kichwani kwa yule jamaa ambaye alionekana akiyumba yumba tu na kukosa nguvu za miguu.
Akaongezewa na fimbo nyingine ya kichwani tena iliyomsaidia kwenda chini kwa haraka. Hapo ukafuata mfululizo wa bakora ambazo hazikuwa zinachagua sehemu ya kutua, kiasi cha kuwa na yule jamaa sasa alikuwa ametulia huku damu zikiwa zinamchuruzika baadhi ya sehemu za usoni. Wakati wote mama Kibonge alikuwa anatazama tu tukio hilo kwa mshangao. Baada ya kuona vile, akainuka kwenye kiti. Alikuwa na fedha zake mkononi tu alizokuwa anazihesabia. Alianza kusogea pale alipokuwepo yule dada mtu mzima. Alikuwa anamtandika tu yule bosi mwenye suti nyeupe na bakora. Wewe Bella, wewe unamjua kweli huyu mtu ni nani wewe? Au unataka kuleta matatizo kwenye fasi hii ya kazi? Hapo yule mama kusubiri kabisa bosi wake mama Kibonge amalize kuzungumza. Aliacha kumtandika yule jamaa aliyekuwa ametulia tu na kumfuata mama Kibonge akiwa amekunja uso wake kwa hasira kweli kweli. Bella, unataka kunifanya kitu gani? Aliuliza vile mama Kibonge kwa sauti iliyojaa uoga kweli kweli, na huku alikuwa anasimama na kutaka kurudi kule ambako alikuwa ametoka, lakini bila kupewa jibu lolote la kitu ambacho alikuwa anataka kufanyiwa. Akashtukia fimbo ya mgongoni tu. Huyo mama Kibonge alitamani kukimbia, lakini hakuweza hata kukimbia kutokana na uzito mkubwa aliokuwa nao. Ikabidi tu akubali kupokea bakora za mgongoni huku akiwa anaangua kilio. Bella, naomba nisamee mama, naomba nisamee. Kumbuka kwamba nilikupokea vizuri tu ungali hauna kitu. Alikuwa analalamika vile ule mama Kibonge, lakini yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Bella hakuacha kumtandika mpaka alipoona wale wapishi wenzake wa kiume wakiwa wanaanza kuja kule waliko. Walikuwa wanatokea kule jikoni, akajua kabisa kwamba vurugu inaweza kuanza upya. Akamnyang'anya yule mama Kibonge fedha aliyokuwa nayo mkononi ambayo ni ya mauzo kutwa nzima ya siku ile, kisha akakimbilia pale alipokuwepo Jensen ambaye alikuwa anamtazama tu vile ambavyo alikuwa anamwadhibu na bakora bosi wake mama Kibonge. Mimi nataka niondoke na wewe, siwezi kuendelea kubaki hapa tena, alizungumza vile yule mwanamke ambaye kwa haraka haraka huwezi kusema kwamba alikuwa ni mama sana au kijana, na hiyo yote ni kutokana na umbo lake na sura yake kwa vya kuvutia. Alikuwa amesimama tu nyuma ya kijana huyo Jensen. Tayari wale jamaa wa jikoni walikuwa wameshafika pale mlangoni. Hapo Jensen akaelekeza bastora kwenye tairi la kushoto la gari la bosi wa suti nyeusi na kisha kulifyatulia risasi mbili mfululizo. Kilichosikika pale ilikuwa ni sauti za tairi tu zilizokuwa zinapasuka kwa risasi zile. Wale wapishi walisimama, walikuwa wanaogopa hata kuwasogelea kina Jensen pamoja na Bella. Hapo ndipo alipopata nafasi ya kuondoka zao na kutokomea gizani. Jason akiwa amemshika mkono huyo mama. Walikimbia kwa mwendo wa dakika 5, walikuwa wameenda umbali wa mita kama 500 hivi. Ndipo sasa Jensen alipogundua kwamba huyo mama tayari alikuwa amechoka. Walianza kutembea lakini kwa mwendo haraka sana. Lakini mara baada ya kutembea kwa mwendo mrefu kidogo, huku Jensen akiwa anajaribu kukumbuka ile hoteli ya Viva iko wapi, wakati wanakatiza sehemu fulani, yule mama akasimama ghafla. Samahani kijana, kuna vitu lazima nivikachukue sehemu unayokaa. Siwezi kwenda sehemu yoyote na kuviacha hivyo vitu vyangu, na nikichelewa lazima wale watu watakuja nyumbani na kuondoka na kila kitu changu. Pengine watachoma hata moto ninapokaa, japo hawajui kabisa umuhimu wa vitu hivyo. Alizungumza vile yule mama huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amechoka kweli kweli. Jason alitumia sekunde chache kuwaza jambo na kisha alimtazama yule mama. Kwani kuna umuhimu wowote wa sisi kuongozana? Kama msaada si nimeshamaliza kutoa kwako? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ya upole na tulivu kweli kweli. Hapo hapo yule mama akainua uso wake na kumtazama Jensen aliyekwepesha macho yake. Naomba nisikilize kijana, hatari iliyopo mbele yangu ni kubwa sana kuliko ile ambayo umenisaidia pale. Maana lengo la yule mwanaume lilikuwa ni kunilazimisha tu ngono, lakini sasa lazima atahitaji kunibaka na kuniua kabisa. Na mbaya zaidi, hata yule mama Kibonge naye atahitaji kunifanyia kitu kibaya. Naomba nisaidie mpaka nitoke nje ya mji na kisha nikatafute maisha yangu sehemu nyingine. Maana yule baba ni mkubwa sana hapa Nampula na anasifika sana kwa kuonea watu. Serikali ya hapa nao hawamchukulii hatua yoyote ile, wanamtazama tu. Alizungumza vile yule mama. Hapo Jensen ya kwa mbishi alikubaliana naye kwamba waende wakachukue vitu hivyo kwake na kisha sasa waende hotelini ambako mama huyu alisema kwamba anapafahamu vizuri tu na watatumia njia ya mkato kufika. Halafu huko hotelini ndiko atakapopanga kumtoa mama huyu nje ya mji na mji gani ambao watakaoelekea. Saa 5 za usiku kwa saa za kusini mwa Afrika ndio muda ambao Jensen pamoja na mgeni wake walikuwa wanaingia kwenye chumba cha kulala alichokuwa amekodisha kijana huyu kwa usiku ule ambao watakuwepo pale Nampula. Tayari walikuwa wameshaenda kwenye nyumba ambayo alikuwa amepangisha huyo bwana mama.
ambaye walifika huko na akachukua begi lake na kuondoka nalo. Yule mama alitazama vizuri kile chumba na kumtazama yule kijana ambaye mwonekano wake haukulingana kabisa na kukodi kile chumba, maana kilikuwa ni chumba chenye mwonekano wa kuvutia kweli kweli. Lakini kijana huyu alionekana kuwa ni mtu mwenye uwezo wa kawaida wa fedha tu. Lakini kutokana na uvaaji wake, kijana huyu alikuwa anaonekana kuwa ni mtu mwenye pesa ya kawaida tu, na alikuwa amevaa t-shirt ya kawaida tu, suruali yake ambayo ni jinsi pamoja na raba, vyote vilikuwa ni vya kawaida tu. Akamwona jinsi na akiwa anavua t-shirt na kubakia kifua wazi. Hapo sasa mama huyu ambaye alikuwa amesimama katikati ya chumba alitoa macho yake kwa mshangao. Ilikuwa na mara baada ya kuona jinsi kijana huyu alivyokuwa tofauti na muonekano wake akiwa amevaa t-shirt. Maana ukiachilia mbali majeraha makubwa na mikwaruzo ya sehemu za mgongoni ambayo alikuwa nayo, lakini pia kifua chake pamoja na tumbo vilikuwa vimejengeka vizuri kimazoezi na vilikuwa vimetengeneza tu vyumba vyumba fulani hivi kwenye tumbo la kijana huyu. Wenyewe wajanja wa mjini wanaita six packs. Sambamba na mkono yake pia alikuwa amejazia vyema, na huku kifua chake kilikuwa kimepambwa na dani fulani hivi mfano wa jino la mnyama fulani hivi lilikuwa limening'inizwa kwa kamba fulani shingoni mwa kijana huyu. Mama huyu akiwa anaendelea tu kumtazama Jensen, akamwona akiwa anavua viatu na kisha akalichukua taulo ambalo lilikuwa limewekwa juu ya kitanda. Lilikuwa limekunjwa vizuri tu. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji kubadilisha nguo au kwenda kuoga. We kijana, lakini unajua kwamba mimi ni mtu mzima na tena sawa kabisa na mama yako? Aliuliza pale yule mama kwa sauti ya tahadhari kidogo. Jensen aligeuka na kumtazama huku akiwa na tabasamu. Ndio nafahamu, alizungumza pale Jensen. Alikuwa anashindwa kabisa hata kumtazama yule mama usoni ambaye alikuwa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Sasa kama nafahamu, ni kwa nini unavua nguo zako mbele yangu? Ujue nina mtoto mkubwa kama wewe. Hapo Jensen alitabasamu kidogo na kuelekea bafuni ambako mara baada ya sekunde kadhaa yalianza kusikika maji yakiwa yanamwagika. Ilionyesha wazi kwamba kijana huyo alikuwa ameshaanza kuoga. Mama mtu mzima akatabasamu peke yake tu. Peni hatari kweli kweli. Unaweza kujikuta unafanya mapenzi na mtoto kama huyo kabisa. Lakini ni kazuri ya kaka kijana. Halafu sijui ile majeraha kama ipata wapi. Labda kwenye hayo mangumi ngumi yake hayo. Maana kanapigana hako. Alikuwa anawaza vile mama huyo. Alisali moja baadaye sasa watu wawili walikuwa wameshaoga kwa kupokezana bafu. Kila mmoja alibadilisha nguo kule bafuni. Sasa yule mama alikuwa amejilaza tu kitandani, huku yule kijana alikuwa amekaa kwenye kochi la watu wawili lililokuwepo mle ndani, na watu wawili walikuwa wanatazama TV tu. Wote walikuwa kimya tu kama vile walikuwa wanafikiria jambo. Ni kweli kabisa mama huyu alikuwa anawaza jinsi watakavyolala kwenye kitanda kimoja na kijana huyu mdogo, tena bila kuingiwa na ushawishi wa kufanya ngono, kitu ambacho alijizuia kwa miaka 6. Alikuwa anakwepa kumsaliti mume wake ambaye alikuwa amemwacha Tanzania, huku jinsi yeye alikuwa anajiuliza ni kitu gani kilichomfanya huyo mwanamama kukimbia nchi yake iliyojaa amani na utulivu, halafu akaja kwenye nchi ambayo imejaa vurugu na upungufu wa amani, hasa kwenye mji ule ambao ulikuwa ni mji wa wababe. Ndipo Jensen sasa alivunja ukimya na kuzungumza. Samahani mama, kama utojali, nilikuwa napenda kukufahamu vizuri. Ni kwa nini uliamua kuondoka nyumbani Tanzania? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu, huku macho yake akiwa kwenye TV tu. Ni hadithi ndefu sana mwanangu, ni hadithi ndefu mno, alizungumza vile yule mama huku akiwa anajiweka vizuri pale kitandani ambapo alikuwa amekaa. Lakini nitakusimulia kiufupi tu, maana nikikusimulia yote kama ilivyo tutakesha tu hapa, alizungumza vile yule mama, na kisha alivuta pumzi ndefu na kuishusha, halafu akaanza kumsimulia jinsi ni kwa nini alikimbia Tanzania akaja kuishi kule Msumbiji ambako nako hakukuwa na amani kabisa. Je, ni kitu gani kilimsibu huyo mama? Na ni kweli walilala chumba kimoja ama ilikuwaje? Kumbuka kwamba umri wa Jensen ni sawa kabisa na umri wa mwanae huyo mama kwa mujibu wa yeye mwenyewe. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Usiache kulike, kushare, kusubscribe, kucomment vile vile. Huu ni msimu wa kwanza.